Maisha ya mama zetu yameweza kutupa mfano bora na tafsiri bora ya maisha yetu na vizazi vijavyo. Zamani wazazi wetu hawakuwepo na historia za kutoa mimba. Kutoa mimba waliona ni jambo la kufuru, ni jambo ambalo halikubaliki katika mila na tamaduni zao. Leo hii kuna kitu kinaitwa P2. Wadada wanakula kama wanakula karanga. Ni swala gumu sana ukiweza kulitafakari, lakini pia ni kubwa sana ukilifikiria. Linaumiza, lakini je, hizi P2 zina madhara gani? Karibu sana, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Leo wacha tuzitizame dawa hizi maarufu kama P2. P2 ni dawa inayotumika kuzuia mwanamke asipate ujauzito kwenye mazingira ambayo amefanya seksi pasipo kupanga, na inawezekana atakuwa amefanya seksi katika siku zake za hatari, ama inawezekana amelazimishwa kufanya mapenzi au amebakwa. Ili kuzuia mimba isiyokuwa tarajiwa, inampaswa atumie dawa ili aweze kutoa ujauzito. Na anatumia nini? Ni hizi P2. Ni dawa iliyoweza kutengenezwa kutumiwa mara chache tu inapoweza kukulazimu. Sio dawa inayotakiwa kutumika kama njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu. Kuna wanawake wametupa vizazi vyao vingi sana kwa kutumia dawa hizi, dawa za P2. Sasa siku ya leo ndiyo mada yetu husika ambayo natamani sana usipuuze, unisikilize niweze kukujuza mengi ya muhimu ambayo yatakusaidia wewe, kizazi chako na huyo rafiki yako anayekula P2 kama karanga. Kiukweli P2 sio dawa inayotakiwa kutumiwa kama njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu. Kuna wanawake wao wanameza P2 kila mwezi, na hii haitakiwi katika mazingira ya kawaida. Wataalamu wanasema haipaswi kuweza kumeza zaidi ya mara 3 kwa mwaka. Matumizi ya mara kwa mara sio sahihi kuweza kutumia P2 katika maisha yako. Unaweza kujisikia kichefuchefu ama kutapika baada ya kumeza. 2, unaweza ukapata maumivu ya tumbo. 3, matiti yanaweza kukuuma na kuweza kujaa. 4, kichwa kuuma na kupata kizunguzungu sana. Lakini 5, mabadiliko ya ute katika uke wako, yani changes in cervical secretion. Tunapozungumzia kitu hichi ni kwamba kuna ule ute ambao kila mwanamke anawishi aweze kuwa nao, ute ambao kila mtu anatamani usiweze kumkauka. Sasa wewe ukitumia P2, ukiwa unakula P2 kama karanga, utakuja kuukosa huu ute, utatamani hata uweke ute wa bandia. Lakini pia unaweza ukapata maambukizi ya ukeni kiurahisi sana, tofauti na vile ambavyo ukiwa unatumia njia asilia bila kutumia hizo dawa zinazoitwa P2, ambapo pia inaweza ikaathiri mfumo mzima wa siku zako za hedhi, ambapo inaweza ikapelekea ukajikuta unaweza kuzidi hadi siku 8 ukiwa unapata hedhi. Sasa inatakiwa umuone daktari, lakini moja kati ya madhara ambayo yanasababishwa na hii P2, au ukawa unapata hedhi nyepesi sana au haupati hedhi kabisa. Lakini pia kuna wanawake wanapata uvimbe kwenye mfuko wa mayai, lakini yote sababu ni hii kitu inayofahamika kama P2. Lakini pia unaweza kuwa unapata maumivu wakati wa seksi ukiwa ni fundi sana kutumia hizi dawa zinazofahamika kama P2. Lakini pia unaweza kuwa hatarini kupata hatari ya PID katika maisha yako. Nadhani wanawake mnaelewa sana nikiwaambia PID ni ugonjwa mbaya sana. Na sababu ambazo nimeweza kukuambia hapo juu, ikiwa moja ni kupata ugonjwa wa PID, kutopata ute, lakini pia inaweza kuathiri mwanamke, unajikuta unapata tabu sana kuweza kupata ujauzito. Kama haujapanga kupata mimba, tafadhali fuata njia ya uzazi wa mpango ya muda mrefu inayokufaa. Achana na kumeza P2 kila wakati, ni mbaya na pia inaweza ikakusababishia mfumo wako mzima wa uzazi ukapata matatizo. Lakini hivi karibuni pia Global Updates waliweza kuupdate msako wa P2, ambapo Global Publisher waliweza kutangaza na kuweza kuipublish moja kati ya habari ambayo inasema serikali imesema itaanza kufanya ukaguzi katika maduka ya dawa muhimu na yatakayobainika kuuza vidonge vya dharura vya kuzuia ujauzito yani P2 na vidonge vya kutoa ujauzito bila cheti cha daktari yatachukuliwa hatua.
Lakini pia wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano ili kuweza kuyabaini maduka hayo na kupunguza madhara yanayoweza kutokea kwa mwanamke anayetumia hivi vidonge vinavyofahamika kama P2. Ambapo msajili wa Baraza la Famasia nchini Elizabeth Shekalaghe aliweza kuyasema hayo katika mkutano mkuu wa chama cha wafamasia PST wenye kauli mbiu ambayo inasema wataalamu wa wafamasia ni muhimu kuboresha upatikanaji wa dawa bora katika nchi ya Tanzania. Shekalaghe alisema dawa za P2 na misoprostol ni dawa za cheti zinazoruhusiwa kuuzwa katika famasi lakini kwa cheti maalum cha daktari. Sasa kama bado unatumia P2 kama karanga, jiandae my sister, muda wowote ule. Hayo niliyoweza kukuainishia ndiyo matatizo ambayo yataweza kukukumba. Kuwa makini na afya yako, ungana nasi kila siku kupata updates na habari mbalimbali ambazo tutakujuza hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Bongo Star. We love you. Siku njema iwe kwako. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye. We sign out.